Gym ikigeuka kuwa lifestyle ya watu wengi siku hizi, wengi wakienda gym kwa ajili ya kutengeneza miili yao na wengine kuwa fiti. Leo nataka kukurudisha mpaka miaka 700 kabla ya Kristu ambapo neno gym lilizaliwa rasmi. Neno gym limetokana na neno la Kigiriki gymnasium ambalo lina maana ya bila nguo au kuwa mtupu. Kwa nini bila nguo au kuwa mtupu? Wagiriki wa kale walikuwa wakifanya mazoezi wakiwa watupu. Lengo lao ilikuwa ni kuwa na nidhamu, kuonyesha nidhamu, lakini kutengeneza miili yao ili wawe fiti. Na mara nyingi mazoezi hayo waliyafanya wakiwa watupu kabisa, na ndo neno gym lilipozaliwa rasmi. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya gym za miaka ya zamani na gym za sasa hivi. Gym nyingi za sasa zina vifaa vya kisasa na kielektroniki zaidi. Nataka kukurudisha karne ya 17 kuelekea karne ya 18 ambapo Mjerumani Friedrich Ludwig ndiye aligundua gym na vifaa vya kisasa ambavyo vingi ndio tunavitumia hivi leo kwenye gym zetu. Wakati Wagiriki wa kale wakifanya mazoezi katika maeneo yasiyo rasmi wakiwa uchi, utaratibu huo ulikuwa bado haujaenea katika mabara mengi duniani mpaka kufikia karne ya 17 kuelekea karne ya 18 ambapo Mjerumani Friedrich Ludwig aligundua rasmi uwepo wa maeneo yanayoitwa gym sasa hivi, yaani maeneo rasmi ya kufanyia mazoezi yakiwa na vifaa maalumu kwa ajili ya mazoezi. Vifaa hivyo vinatumika hadi sasa kwenye gym nyingi duniani. Leo tuko Azura Health and Fitness, moja ya gym bora nchini Tanzania. Inapatikana Mikocheni B, opposite na daraja la Mlalakuwa. Mambo Beka?
Safi, mambo poa, karibu.
Safi, uko poa? Nimefurahi kukuona.
Ni pia karibu sana.
Asante. Huyu ni mmoja wa trainers hapa Azura Health.
Yes,
Labda ujitambulishe kwa majina wewe mwenyewe, unafanya kitu gani na una train kitu gani?
safi. Kwa majina naitwa Bakari Muhina, kwa jina la kazi naitwa Beka Trainer.
Okay.
Yes, natokea hapa Azura Fitness, Health and Fitness. Ya, nipo kwa ajili ya mazoezi ya gym, nipo kwa ajili ya mazoezi ya boot camp nje.
Okay.
Yes, na mazoezi mengine ya kawaida ambayo kuna watu wengine wanajua matatizo ya kuparalyze, sijui kunini. Yes, kwa hiyo tupo kwa ajili kwa vitu kama hivyo.
Kitu ambacho cha kitofauti sana kuhusiana na Azura Health ni kuwa hawana sehemu moja. Gym yao ni kubwa, wana sehemu hadi ya swimming. Kwa kama hujui kuogelea unaweza ukaja hapa ukajifunza kuogelea. Kuna matrainer pia wa kuogelea, eh?
Yes, ndio wapo
Okay. Kama ulivyosikia mazoezi ya ndani, labda kama una mzazi wako au ndugu yako amepata shida, ameparalyze pia unaweza ukamleta hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
kabisa.
Mimi nataka nianze na swali la nguo.
Karibu.
Sasa hivi mitandaoni watu wanasema kuwa gym imekuwa mahala ambapo hasa wadada wanaenda kujiuza. Hivi ndo watu wanavyosema, wanaenda wamevaa nguo fulani hivi. Hivi kuna ulazima wa mtu anapoenda gym awe amevaa nguo za kubana au amevaa nguo fupi? Kuna ulazima?
Mimi nafikiri hamna ulazima wa kuja kuvaa nguo za kubana kwa sababu mazoezi ni nguo za kawaida tunaweza kuvaa.
Anaweza kuvaa nguo zozote?
Mradi uwe free, yes, uwe free. Yaani ukishakuwa free mazoezi unafanya vizuri kabisa.
Okay.
Yeah. Na sio mpaka uvae tight za kubana na nini.
Kwa mimi hapa nimekosea?
Sometimes unaweza kama unasema umekosea kwa sababu naona kwa sababu uko free ni wewe.
Okay.
Yeah, kwa sababu unajiona uko free. Yeah, lakini haina ulazima sana kuvaa nguo ambazo za kubana.
Na hivi wanazosema nguo ambazo zinauzwa kwa ajili ya gym mara nyingi ndo ziko hivyo, fupi zinabana hivyo. Kwa nini sasa wanatengeneza nguo za hivyo kama hakuna ulazima wa mtu kuvaa nguo zinazombana?
Nafikiri ni upendeleo wa watu na ni upendeleo kwa mtu anapendelea kuvaa hivyo.
Okay.
Yes, anakuja amevaa nguo za Ili mwenyewe anakuwa free. Yes, anakuwa huru kufanya mazoezi na kila kitu.
Okay.
Yes.
Kwani hiyo ina shida yoyote matrainer?
Kwa upande wetu sio shida sana, kwa sababu ni kazi ambayo tumeizoea na hii ndio kazi yetu. Tuna changamoto nyingi sana kuachana na kuvaa nguo na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ukiachana tu na hizo nguo, kati ya kazi zetu ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuepukana nazo hizo vitu.
Changamoto gani hapo?
Yeah.
Hizo changamoto natamani kuzijua.
Hizo changamoto tumani. Asante.
Changamoto gani?
Changamoto ni nyingi sana.
Kama
Inatokea tu mtu anataka kukuapproach na nini.
oh,
Yeah, sometimes inatokea.
kweli?
Ipo, yani ipo sema sasa, kwa sababu ni kazi yetu, tunajua nini cha kufanya. Kwa hiyo tunajiweka mbali kidogo, kwa sababu utakapo approach nitapoteza, kuna kitu nitapoteza.
Okay.
Yeah, huenda ukawa haupo tayari, huenda ukawa upo tayari, lakini tukishafanya mambo mengine tena mwisho wa siku inakuja tena kuharibu kazi. Kwa hiyo lazima ujue hivyo vitu moja kwa moja.
Okay.
No,
Mimi nataka uniambie utofauti uliopo kati ya gym ya Azura na gym nyingine. Na hii ni gym yako ya kwanza kufanya kazi ama umeshafanya kwenye gym nyingine?
nishafanya na gym zingine.
Okay.
Yeah.
Kuna utofauti gani wa ulipokuwa kwenye hizo gym nyingine ulizokuwa unafanya kazi na ulivyokuja Azura?
Yeah.
Azura utofauti wake au uspecial wake uko wapi?
Kwanza ukija kuangalia kwenye mandhari wako vizuri.
Okay.
Yes. Ukiachana na sisi walimu wenyewe vile vile, kwa sababu tuna uzoefu na ubobezi wengi wa mkubwa wa kufanya hii kazi. Mandhari inavutia na kuna activities nyingi sana. Ukiachana na gym kuna swimming, kuna beaches, kuna tennis, table tennis, kuna tennis ya kawaida.
Oh.
Yes. Kwa kuna activities nyingi sana hata kwa watoto vile vile, kuna michezo ya watoto. Yeah. Kwa activities ni nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Nice. Sasa mimi labda ndo siku yangu ya kwanza kuja gym.
Ndio. Ndio.
Nikifika hapa Azura nitapata mwelekezo gani hivyo, labda ndo siku yangu ya kwanza nataka kuja kufanya mazoezi. Nikifika nitapokelewa vipi kwanza?
Kwanza utapokelewa na trainers.
Okay.
Atajua historia yako wewe.
Historia kwa maana gani?
Yes, ya kama ni kama hivyo unapokwenda hospitali.
Ah, kwa hiyo kama labda nimewahi kufanya gym au sijawahi.
Yes, kama umewahi kufanya gym au hujawahi kufanya gym, na vile vile una changamoto gani za kiafya, kuna kitu gani ambacho hutakiwi kufanya, kwa sababu unajua unaweza ukaja kufanya zoezi nikakupa zoezi nikakupa uzito mkubwa, nikajua kwamba unafanyaga mazoezi kumbe ndo unaanza.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo lazima nijue unaanza mazoezi au una uzoefu wa kufanya mazoezi kila siku. Yes, kwa hiyo lazima nielewe hiyo, una changamoto gani ya kiafya, unaumwa pressure, una nini? Yani kuna changamoto nyingi sana lazima nikuulize ili niweze kujua na kukupa mazoezi gani.
Kwenye kuja gym kila mtu ana malengo yake.
Ndio.
Kuna wanaokuja gym kwa ajili ya kupungua kama mimi, kupunguza kitambi.
Ndio. Ndio.
Kuna wanaokuja gym kwa ajili ya kuongezeka. Kuna wanaokuja tu ili miili yao iko fiti. Au watu wote wanakuwa na mazoezi ya kitofauti.
Ndio kuna mazoezi ya kitofauti, lakini mazoezi yapo kitofauti.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi nataka kujenga misuli.
Okay.
Yeah. Nikifika tu hapa mimi nitaanza kufanya mazoezi ya misuli na nikiondoka vivyo naweza nikaondoka bila kufanya cardio. Sio, unaelewa?
Okay.
Ili nitengeneze misuli. Lakini kwa mtu ambaye anataka kupungua ataanza na kufanya labda weight, ataenda kumalizia na cardio ili aweze kupunguza misuli yake. Hata hivyo vile vile kuna changamoto na kwenye chakula vile vile. Kama unataka kupungua itabidi ubalance chakula chako.
Ni balance kwa maana gani? Sasa hivi kumekuwa kuna madaktari wengi wa uongo mitandaoni, mara nisile wali au kula wali uliogandishwa, usile ugali, nisile chips.
Yani ndio. Ndio.
Ni kweli yani kwamba nikiwa nataka kupungua hivi vitu vyote sitaki kula, sasa nitakula nini? Maana kwa Tanzania hii ukisema vyakula vya haraka haraka ndo wali, ugali, chips, nitakula nini kama hivi vyote mnasema tusile?
Aha. Unajua kwa wengi wenye miili mikubwa wanapitia na changamoto za kula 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 sana.
Okay.
Yaani ukikaa kidogo anataka achukue hiki hapa atakula, atachukua hiki hapa atakula. Sikukatazi kwamba usile chakula. Sawa, chakula lazima ule, ila kula sio tatizo, ila ule kwa wakati.
Kula sio tatizo. Trainer wangu anajaribu kunipitisha katika baadhi ya maeneo na vifaa mbalimbali ambavyo ni vya kisasa zaidi na anaonyesha jinsi vinavyofanya kazi. Hii ni nini?
Yes. Hii ni mashine ya shoulder ambayo ukifanya shoulder Ukitaka kufanya mazoezi ya shoulder lazima utumie mashine hii hapa.
Okay. Okay.
Mazoezi ya shoulder ya mbele na sasa, yes, kujenga mazoezi ya shoulder ya mbele.
Kujenga manake. Okay.
Simka hapa. Sawa. Shika hapa. Na hapo.
Okay.
Press juu. Yes.
Mbona nzito?
Yeah. Hii ni kwa ajili ya shoulder za mbele.
Okay.
Sawa. Kwa maana ukifanya unaimarisha shoulder zako.
Nasikia zinavuta.
Yes. Taratibu uta press kwa nguvu, utashusha taratibu.
Okay.
Yes.
Ehe. Okay. Sawa.
Kwa ukitaka kuimarisha shoulder zako lazima ufanye hili zoezi ya shoulder press.
Okay. Sawa. Okay.
Kija hapa, hii mashine ya mgongo.
Mgongo.
Yeah, back.
Okay. Mgongo kufanya nini? Kama nasikia maumivu ya mgongo au kwa ajili ya kunyoosha mgongo?
Hii ni kwa ajili ya kuimarisha misuli ya mgongo. Yes, misuli yako ya mgongo na kupata maso za mgongo, sawa.
Ah, misuli ya mgongo. Okay.
Kama unavyojua mgongo na maso kubwa sana. Kwa hiyo lazima uimarishe kwa nguvu, kwa umakini na
Okay.
kwa kutumia mashine hii.
Miguu naweka hapa mbele.
Yeah, kwa kutumia mashine hii unaweza ukaimarisha mgongo wako.
Ehe. Ah, mbona mfupi?
Inuka, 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 inuka. Inuka kwanza.
Nitoke hapa. Okay. Alafu nishuke nayo.
Sogea mbele. Then bend. Bend, bend kabisa. Yes, after.
Hivi.
Yeah. Chest out. Yes. Then utapress kwa nguvu, after urudishe taratibu.
Ehe. Ah.
Yeah. Kwa nguvu, taratibu. Chest out, chest out.
Taratibu.
Yes. Feel your back.
Taratibu. Kweli naisikia.
Yes. Yes. Chest out, feel your back. Yeah. Lete hapa juu.
Vipi?
Lete kwa hapa juu. Yes.
Hivi. Okay. Guys, mimi siwafiti. Haya mazoezi utayapata Azura Health peke yake. Make sure unawafollow kwenye page yao. Make sure unamfollow Beka Trainer ili kuona mazoezi tofauti tofauti.
Yes. Hii ni zoezi la kifua vile vile.
Okay.
Yeah. So chest.
Yes. Nice.
Utafanya hivi, eh? Kwa utaisikia chest yako. Karibu.
Unataka niondoke nikiwa nimefanya mazoezi full jamani, mimi nimekimbia gym.
Yeah. Hapa hivi chest out. Ah, tena mbele. Kunja kidogo mkono wako. Ah, hii nzito. Twende hapa. Kama unakumbatia hivi. Yes. Ah. Fanya kama unakumbatia. Kama unakumbatia.
Ai, inatosha. Hii mimi na ndugu mtazamaji tumeona. Ehe. Reception yetu jamani ni hapa. Kuna reception nyingine nje ila hapa pia.
Ndio hapa kwenye mashine ya mguu.
Okay.
Hii ni mashine ya mguu.
Miguu.
Yes, mguu wako wa mbele inaitwa quads.
Okay.
Hizi quads.
Hivi.
Yes. So ukitaka kutrain mguu wako utakuja hapa.
Okay.
Sawa. Utarudisha taratibu, tena utapress kwa nguvu. Taratibu, press kwa nguvu.
Okay.
Yes, unaisikia?
Unasikia miguu.
Yes, quads.
Okay.
Hapa ni kufanya mguu wa mbele ambao ni hizi quads. Pale utafanya mguu wa nyuma.
Ah, huku mbele huku nyuma.
Huko nyuma, sawa.
Okay.
Kwa utaanzia hapa.
Nitaenda pale.
Ah, jamani umeshaonyesha jamani. Ah, jamani.
Nishaonyesha.
Ameshaonyesha, kwani na mimi nifanye?
Acha uvivu.
Ah, jamani.
Yeah. Hii hapa ni hamstring. Sawa, ambayo inakuwa hivyo. Sawa.
Hii sasa mguu
Huu mguu wa nyuma.
nyuma.
Kwa hiyo unavyovuta hivi unaisikia hamstring kwa nyuma, mguu wa nyuma, yes.
Ah, okay. Sawa. Unasikia okay.
Kwa hiyo utatulia hapo, utapiga.
Yeah.
Yes. Sawa.
Okay. Mguu wa nyuma.
Yeah.
Twende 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 twende, acha uvivu, acha uvivu.
Sawa trainer.
1,
Nakubali trainer wangu.
2, 3, 4.
Ah. Lazima uifeel, yani unaisikia.
Unasikia ina okay.
Yani unavyoingia unaisikia kwamba hapa nafanya zoezi la mguu wa nyuma, hamstring yako inakuwa tough.
Okay. Inakaza.
Yes.
Okay. Nikitaka kuongeza shape hili pia zoezi nafanya.
Ni zoezi moja wapo la kuongeza shape.
Kumbe, basi kama la kuongeza shape acha tujaribu.
Yes. Tujaribu.
Kama la kuongeza shape I'm in. Baada ya kusikia kuna kuongeza shape. Hii inakuwa hivi.
Aha. Hapo ndo stress zangu zilipo.
Kumbe.
Yaani stress ziko kwenye piga mbele.
Niko tayari kwa ajili ya kuongeza shape na Azura Health. Okay.
Enjoy. Enjoy, enjoy. Chini. Kwa nguvu chini. Ah, punguza uzito pale.
Jamani. Trainer. 80.
Weka 40. At least, yes, ya kawaida. Kunja kwa nguvu. Kwa nguvu taratibu. Hapo mwisho. Sawa. Unakunja kwa nguvu, tumia sekunde 3 kurudisha juu, sawa?
Okay.
Yeah, kwa 3 2 1 hapo chini. Kwa nguvu unakunja, tumia sekunde 3 kurudisha chini juu, sawa? Yeah, 3 2 1, yes, kwa nguvu chini, pap. Yeah. Kwa nguvu kabisa mpaka mwisho. Yes, 3 2 1, up, down. Down. Nice. Nice. Yes.
Ah, jamani imetosha, imetosha.
Down, tena chini.
Oh.
Yeah.
Oh. Imetosha.
Sawa.
Ah. Oh. Nikipata shape msianze kuniuliza imekuwaje. Nyie jioni tu Azura Health na Beka Trainer wamesababisha.
Kabisa. So kutaka hii ni battle rope.
Hii ndio ile hii. Naonaga watu wanafanya
Yeah. Nataka hii inasaidia hapa body yako yote.
inasaidia nini?
Sawa. Kwa hiyo unapopiga hivi, nataka nione waves kule mpaka mwisho. Sawa. Nione waves mpaka mwisho. Yes. Yeah. Sikia tena. Ngoja nikuonyeshe.
Ah! Ah.
Subiri. Hii inapiga hapa. Sawa. Hapa hivi.
Okay.
Unaona waves? See the waves? Yeah, ndio hivyo. Sawa, twende.
Eh.
Chapa, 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 twende. Kimpangilio.
Nipanganishe.
Yes. Yes. Usirudi nyuma sasa. Yes, unaona hiyo? Unaona waves inapatikana. Inakiwa patikana hiyo waves ndio unapata vizuri. Inama hivi, kwa unakuwa umehold squat.
Okay.
Unapiga mpaka mguu.
Oh.
Ni full body, yes.
Nice. Nice. Ehe.
Kija hapa.
Ni nini?
Hapa ni tumbo.
Tumbo.
Yes.
Kukata tumbo.
Yeah, tutafuta, yeah.
Sisi wa flat tummy sasa. Aha.
Wewe unataka flat tummy. Utakuja hapa. Sawa. Ila kwa mimi ni weight ndogo sana.
Okay.
Kwa itabidi niongeze at least hata 100 hapo.
Ndio unaweza kuisikia vizuri. Sawa.
Okay. Unakuwa unasikia linakaza.
Na hii unaiseti kulingana na kimo chako. Sawa.
Ah, urefu wako.
Yes. Yes. Kwa hiyo kama wewe urefu wako itabidi tuanzie hapa. Sawa. Kwa mtu yeyote anaweza akafanya anafanya hili zoezi. Hata awe ni na urefu wa kimo futi 6 au futi 7.
Hivi. Ah, kumbe ziko nyingi. Okay. Hapa. Okay.
Au chukulia hapa. Kwa juu sana, chukulia hapa.
Ehe.
Ah, twende. Kaza tumbo lako, twende kwa nguvu chini. Yes. Moja, rudi taratibu. Yes, ishia hapa. Twende chini, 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 chini. Chini tila. Yes. Twende juu. Hapo hapo ishia, twende chini. Tatu, twende juu. Yep, twende juu.
Ah.
Safi. Yeah. Chini. Yes. Safi.
Ah. Ah, flat tummy jamani, flat tummy.
Safi.
Wadada wa mjini. Mmeona flat tummy inavyotafutwa? Mmeona flat tummy inavyotafutwa?
Yeah.
Azura Health sio kwingine.
Kabisa. Kabisa.
Okay.
Hapa tunafikiri
Kuna vifaa vingi sana hapa jamani.
hatuwezi kuvimaliza kwa leo.
Yeah. Hivi vingine ni vya kawaida, si ndivyo, ambavyo kila mmoja anavifahamu.
Kabisa.
Okay. Basi mimi nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi kutoka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Karibuni sana Azura Health, mnaweza mkamfollow pia Beka Trainer. Waambie unatumia nini kwenye Instagram?
Natumia Beka Trainer.
Beka Trainer haina underscore.
Yes, haina underscore.
Beka Trainer unaweza ukamfollow kwenye Instagram page yake. Usisahau kuifollow Azura Health and Fitness, pia wanapatikana pale Instagram, bila kusahau kutufollow sisi Crown FM pamoja na Crown TV.
Health and Fitness.
It's your girl Blessed_Tila. Bye bye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.